Kwambiaje bwana? Hiyo sio hivyo bwana. Lazima uelewe ujue. Na hilo swala la msingi kabisa. Sio umesoma?
Wewe mzee, mimi bwana binadamu wa kawaida.
Nini? Sasa ndio nini sasa?
Kijana mimi hapa wa kila siku. Kijana wako mimi mtoto wa mzee Mkweche, mshenga ulioniolea mshenga.
Sasa wewe imekuwaje?
Bwana, matatizo bwana.
Unajinyonga? Matatizo ya nini?
Ili hapa ndo begi langu mimi. Mimi mzee tusameane ujue. Unajua mimi saa zote nimejipumzisha, mimi nilikuwa nimelala juu ya mti.
Unalalaje juu ya mti wakati wa mtu unamkea una nyumba yako?
Yaani hapo kwenye swala mke wangu mimi ndo umenigusa kabisa yani. Yaani mimi kusema kweli mke wangu ananipa tabu mzee. Mimi mke wangu kila siku ananipiga, kila siku ananipiga, utasema mimi nimekuwa drums kweli? Kwa nini ninyanyase?
Wewe sikiliza bwana. Wewe mke umemwoa mwenyewe kwa pesa yako alafu akupe shida kwa misingi ipi?
Si ndio mimi nashangaa mzee wangu.
Unashangaje wewe?
Yaani mimi kiukweli nataka nimpige ujue. Lakini kuna maneno yale anasema mwanamke huwa anapigwa na upande wa kanga. Mimi kila siku nampiga na upande wa kanga, lakini mwenzangu haumii wala nini, ndio kwanza anazidi kunipiga mimi.
Kwa hiyo yeye anakupiga na upande wa ngumi.
Yeye ananipiga na upande wa ngumi.
Umesikia? Sio kwamba wewe unakaa unaongezungumza na mtu afu unacheka cheka. Umesikia? Unatakiwa uwe na uso wa bundi.
Kwa hiyo niwe serious.
Sio unaongea kuna cheka cheka. Bwana, sio unaweka uso wa nani wa mdoli.
Kwa hiyo sasa wewe ndo akunisaidia unajua, na wewe ndo umeniolea yule mwanamke. Kwa hiyo ndo akunisaidia yani.
Sikiliza ninachokwambia hivi, kama vipi twende huko huko. Mimi naenda kuyamaliza hayo.
Lakini unajua mzee wangu.
Unajua mtu unaweza ukawa mfupi lakini ukawa na akili ndefu.
Lakini unajua sisi wanawake tuna haki zetu.
Wewe mwanamke toka lini?
Ndo nashangaa, yani wanawake wale wana haki zao. Ndio maana mimi namheshimu mke wangu, ndio maana mimi hapa sina haki.
Kuna haki kwa mwanamke? Kwa mwanamke kuna haki.
Si ndio wanavyosema watu sasa.
Wanasema maneno tu hayo, hata kwenye kanga yapo ujue. Wewe vipi?
Mimi nateseka bwana.
Twende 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 twende.
Unajua wewe ndo mshenga wangu, mimi nataka unisaidie.
Nakwambia wewe twende mimi nikamalize. Twende huko huko nikamalize.
Wewe ndo uende, afu wewe ndo nipigie simu mimi.
Mimi nikupigiaje simu niende kwani mimi ndo nani? Mimi ndo lomoa.
Na mimi ndo lomoa.
Sasa unaniambiaje mimi niende?
Basi sawa, haina tabu.
Hebu twende huko. Sasa mambo ya maonevu maonevu.
Karibu sana babangu.
Asante asante.
Sasa mimi nitakuwa hapa nje hapa.
Wewe si ndio mwenye matatizo yote, sasa tutaongeaje peke yetu wakati wewe upo?
Sikia sasa, kwa ushauri mzee wangu na desturi na mila. Unaelewa sijui siku zote mlengwa sasa mimi make ni mlengwa. Sasa mlengwa mimi natakiwa nisubiri nje. Nyie maliza mzozo mimi ndo mnakuja kunishtua sasa naingia ndani.
Sawa, mimi sina tatizo kwa sababu mimi nishachukuliwa hapa nishaenda Marekani kwenda kutatua matatizo kama haya ya usuluhishi.
Alafu mimi nimemwacha ndani, unajua anapenda sasa kusoma vile vitabu vya China China, katulia. Wewe ongea naye muelekeze. Kwa nini aninyanyase mimi? Kwa nini aninyanyase kijana wako? Mimi ni kijana wako mzee. Ndio haya maisha ndio yanavyotakiwa. Muonye. Ehe, hapo hapo sasa. Ndio muonye, umesikia? Wewe muonye, ikiwezekana hivyo hivyo mkomeshe. Wala siingilii mimi. Mpige siingilii yani, hata kama mke anauma. We mkomeshe. Nini bwana, nini mkomeshe? Mimi sio kuna nidhamu za uoga sasa nini sasa? Wewe mzee matata, wewe.